Kama utajaribu mambo yafuatayo na ukafanya kama nitakavyokuelekeza, lakini bado ukaendelea kukutana na changamoto hiyo wakati wa tendo la ndoa, basi obviously utahitaji kufanya matibabu. Jambo la kwanza, anza kupata muda mzuri wa kulala. Unavyoweka muda mzuri wa kulala, unasababisha ile homoni ya testosterone kuzalishwa kwa kiwango cha juu. Homoni hii inapozalishwa kwa wingi itasababisha kuongeza hamasa, kwa sababu ni muhimu sana katika swala zima la kuwa na nguvu za kiume. Inaongeza hamasa ya tendo la ndoa, inaongeza pia hata uzalishwaji mwingi wa mbegu za kiume. Kwa hiyo utakapojipa muda mzuri wa kulala, unaipa nafasi homoni kuzalishwa kwa kiwango cha juu, hali ambayo itasababisha uwe na uwezo mkubwa wa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Jambo la pili, anza kufanya mazoezi ya Kegel asubuhi na jioni, na hasa ni lile zoezi la kubana mkojo na kuachia. Hili zoezi ni zoezi muhimu sana ambalo kwa baadhi ya watu ambao wamejaribu kulifanya limeweza kuwasaidia na kuwapa matokeo mazuri. Anza kulifanya hili zoezi.